Tuendeleze elimu ndani ya Kilifi, tuendeleze elimu ndani ya Kenya, tuendeleze elimu ya mtoto msichana na mtoto mvulana, wote wasome sawa. Shule zimefungwa na karibuni tu wiki 2 zijazo watoto watafungua shule. Mzazi mwenzangu, jitayarishe, jitayarishe hao watoto warudi shule. Pengine sikumsikia wewe ni kama amezungumza. Tayari tumetayarisha watoto basari warudi shule. Kwa ofisi yangu mimi niko na mradi wa full scholarship. Wale watoto wote over 260 wa full scholarship, cheki zao ziko tayari. Wewe mzazi umejitayarisha vipi? Nisikupe cheki, halo, wazazi wako upate cheki, tikiti ya mtoto kufika shule hakuna, kwa sababu kulikuwa na Krismasi, kulikuwa na New Year. Mimi Mbeyu nasema no. Kabla huja celebrate hii mwaka mpya 2025, pangia mtoto wako kwanza wa shule. Wazazi tuko pamoja na maaskofu wote wako hapa. Misa ya mwaka mpya tuhimize wazazi wetu waweke kipaumbele elimu ya watoto wetu. Wapeana cheki, mzazi akwambia sina tikiti, sina shopping. Tuweke hii elimu ya watoto wetu mbele. Wale Gen Z wote waende shule wasome, pesa ziko. MCA yuko hapa, Tom Chengo yuko na basari. Mheshimiwa Owen yuko hapa, yuko na basari. Mama Mbeyu niko hapa, niko na basari. Governor ametoka hapa, yuko na basari na yuko pia na full scholarship program. Tutumie huu wakati. Bisha ofisi ya kiongozi, ni haki yako ile basari. Ulipiga kura, hukupiga kura. So ulipigia kura Mbeyu, hukupiga, hii ni haki yako, mtoto wako asome sawa sawa na mtoto mwingine. Mimi nitajuaje? Kule ABC maboksi siwezi kufungua, njoo ofisini kwangu mtoto asome. Ni katika elimu peke yake jamii zetu zinaenda kubadilika.